Mimi nitazisambaza hizi picha siku moja kabla ya ndoa yako, ili watu washuhudie urembo wako, uzuri wako, jinsi ulivyokuwa unapendeza ukiwa mtupu.
Mr. D.
Nataka jamii ijue rangi ya ngozi yako. Alafu ndio utajua Mr. D ni mtu wa rangi gani.
Before I meet you, before I meet you, kabla sijakutana nawe, before I meet you, before I meet you, before I meet you, kabla sijakutana nawe, before I meet you. Shida nyumbani, njaa tumboni, riziki ya mbwa miguuni mwake. Kwa macho
Hivi Mr. D, unawezaje kumfanyia unyama kama huyu mwanamke unayempenda?
Lisa, haupaswi kunilaumu. Laumu ujeuri wako ambao ndio umekufanya unikatae.
Dalili mojawapo ya kumpenda mtu ni kumwacha aende kwa anayempenda zaidi. Kwa nini usiniache tu niwe na Jarufu wangu?
Unadhani rahisi Lisa? Mimi nikwambia achana na Jarufu, nipende mimi, kwa sababu mimi ndio baba wa mtoto wako, mtoto mtarajiwa.
Mr. D, naomba uniache na maisha yangu. Naomba ufute hizo picha kama kweli unanipenda.
Sipendi kukuona ukiwa na machozi, lakini dharau zako ndio zimesababisha tumefika huku. Laiti kama ungenisikiliza mwanzo, huku kote wala tusingefika.
Hii mimba sio yako Mr. D. Mjaribu kunielewa basi. Usitake kunifanya niishi kama mfungwa. Nampenda sana mtoto wako. Nakuomba babangu. Najua mimi ndo mwenye makosa. Mimi ndo nimekosea. Naomba unisamehe basi, uniache niwe huru.
Kwenye hili niko tayari hata kumpoteza huyo Jarufu. Sasa chagua kati ya moja katika mawili. Uendelee kuwa katika mateso au uwe na mimi.
Yaani Mr. D kajua kuniweza raundi hii. Yaani kapiga kwenye mshono.
Kwani kakufanyaje? Maana unaongea kwa hisia kali, yaani kama kuna jambo kubwa kakufanyia. Kakufanyia nini kwani?
Unakumbuka ile siku ambayo nilikwambia nimejikuta tu nipo kwenye mikono yake?
Nakumbuka vizuri. Sile siku tuenda ba. Kapotea kimajabu majabu.
Hakuishia kunitumia tu. Alinipiga picha za utupu.
Mr. D ndo kafikia huko.
Na zipo kwenye simu yake mpaka muda huu tunavyoongea. Na ndo anazitumia kama fimbo ya kunichapia. Nisipomsikiliza au kufanya anavyotaka yeye, zile picha ataziposti siku moja kabla ya ndoa yangu. Ndo maneno alioniambia.
Wewe Lisa, unajua unanichanganya. Yaani Mr. D ndo kafanya hivyo. Yule mzee. Mbona haendani na jambo alilofanya? Jambo ni la kiloko sana unajua, afu kwa hadhi aliyokuwa nayo ni hafanani na vitu hivyo.
Sijui amenipangia nini huyu mzee. Si aniache tu niishi maisha yangu.
Au bado anakutaka?
Mimi siwezi tena kuendelea kuwa naye. Yaani hata iweje.
Unajua mpaka nimeishiwa pozi, maana nilivyokuwa namwamini yule mzee, nilivyokuwa namtetea, ndo kaja kufanya tukio kama hilo. Ah.
Yaani kanivua nguo. Yaani kanilowanisha, yaani hapa nimepoa. Kama nimemwagiwa maji ya moto.
Kwa hiyo sasa hivi anatumia picha zako za utupu kama fimbo ya kuchapia, si ndio?
Zile picha Suzi, mimi tu muhusika nimeziangalia, nimejisikia vibaya, nimeona mpaka haya. Sipati picha endapo atazisambaza.
Na bora wazione wote, lakini sio Jarufu, anaweza akafa. Anaweza akadondoka pu, afu asiamke tena yule mkaka watu.
Sio Jarufu tu. Mama Lisa akiziona zile picha, si nitamuua mimi yule mzee.
Na ile pressure alokuwa nayo.
Achilia mbali Mama Lisa, Jarufu, jamii inayonizunguka.
Tunamzika. Mama, bora jamii hawakusaidii kitu. Wanakusaidia katika maisha yako? Jali hawa watu wenye faida kwako. Jarufu mama. Hizo pipo mbili za kucheza nazo hizo. Lakini hao jamii na waone tu. We don't care. Ha. Ah. Ila Mr. D katuweza. Yaani Mr. D kagonga kisu kwenye mfupa. Ah.
Kwa hiyo tunafanyaje Suzi? Maana mimi uwezo wangu wa kufikiri umefika kikomo. Najiokoaje kwenye hili?
Yaani hapa mimi sielewi kwa sababu yule mtu hatumzidi kiumri, sisi ni wadogo, hatumzidi kimaarifa, yule ni mtu mzima, hatumzidi kipesa. Anaweza katufuta dakika yote anataka yeye hapa duniani. Kwa sababu mtu ana pesa, mchuto pesa sasa hivi Lisa. Mwenyewe unaelewa hilo.
Mr. D hawezi kunifanya kitu kibaya kwa sababu ananipenda.
Ah.
I meet you, before I meet you, kabla sijakutana nawe, before I
Kwa hiyo sasa hivi umekuwa mgaigai. Umekuwa na mambo mengi. Unafanya kingine, tunachokuongea ni kingine, si ndio?
Unamaanisha nini Suzi Mapesa?
Kwa hiyo uelewi ninachokizungumzia. Uelewi kabisa au itofahamu?
Sielewi, ndio maana nataka unifahamishe. Ni kitu gani labda ambacho labda mimi nimekifanya tofauti?
Mr. D, usinifanye mimi mpuuzi. Kwa hiyo ukanizunguka mwenyewe. Yaani wewe umenipa mimi ujira mdogo kumbe kwa kazi kubwa, si ndio? Wewe uliniambia nikutenganisha na Lisa kwamba umemiss, si ndio hivyo? Umeenda kufanya nini? Umeenda kufanya nini Mr. D?
Nimemfanya nini kivipi labda?
Wewe umempiga pesa utupu shoga yangu wewe, alafu unamtishia sasa hivi kwamba utaziposti siku moja kabla ya ndoa yake. So wewe.
Ni mimi, na ndio kitu ambacho nataka kwenda kukifanya.
Aya, tulikubaliana hivyo? Tulikubaliana hivyo Mr. D, au unaleta Uswahili kwenye kitengo cha Waswahili? Sinaongea wewe Mr. D. Sasa naomba unisikize Mr. D, sija hapa kubishana na wewe. Ninachotaka uniongezee pesa. Kwa sababu kazi ulionifanyisha na ujira ulionipa ni vitu viwili tofauti. Kazi kubwa, malipo madogo. Sio, umenielewa? Cha pili, naomba uzifute hizo picha. Kwa sababu ukimdhalilisha Lisa ndio umenidhalilisha mimi. Yule mimi shoga yangu, udugu wangu, akizalilika yeye ni sawa nimedhalilika mimi. Cha tatu, nitakuanzishia vagi halijawahi kutokea. Wewe mwenyewe unanijua sina shio mbovu. Nitakujazia nzi, nitakukatishia vijora, nitakuitishia Kigoma, tuja kukuchamba mtu mzima afya. Unaipenda mtoto wa 2000, kazi unayo. Si unanielewa wewe mzee?
Mdogo wangu, hivyo ni vitisho tu. Wewe sio vijola. Mimi nishakuja kuchambwa na msondo. Hawezi kunibabaisha kitu.
Eti mdogo wangu, mimi sio mdogo wako. Tena ukome. Unataka uninyime nini? Eh? Unataka uninyime nini? Mimi ningetangulia, mimi ningekuzaa. Eh, unashangaa nini yani hapo? Yaani cha ajabu nini? Kwa hiyo tantelea zisiwe nyingi. Fanya nilichokuambia.
Sawa. Pesa mimi nitaclear. Lakini kuhusu hili swala letu mimi na Lisa, mambo tuachie sisi wenyewe, usiliingilie. Mimi nafanya haya yote kwa sababu ya ujeuri wa shoga yako. Mimi ninachokihitaji, achane na mwanangu. Afu kisha aje tulee mimba pamoja na mtoto wetu ili tuendeleze uzazi wetu. Kwa hiyo yeye ndio mwenye maamuzi. Akubali kurudi kwangu ili vita iishe. Pasipo hivyo basi endapo kama ataendelea kukaidi, basi hii vita haiwezi kuisha. Sitakubali kushindwa wala kumpa msamaha. Yeye ndio mwenye maamuzi.
Yaani wewe mzee, nilikuwa nakuona mtu wa maana kabisa. Kumbe zela hovyo. Yaani zela hovyo, una maana, una mbele wala una nyuma.
Eh?
Pamoja na kukupa pesa zangu, si ndio?
Mr. D, huu mziki uliouanzisha huo unakuwa unaweza kuucheza staili zote, shikola wao mpaka malewa.
Lisa, matatizo gani kwani?
Niko sawa tu, kwani vipi?
Hapana, wewe uko sawa. Mimi nakujua vizuri wewe, ndani na nje. Sura yako tu inaonyesha una kitu ndani yako. Hemu ongea basi tafadhali.
Nimeamka sijisikii vizuri tu leo.
Hiko tu?
Yeah, sina mudi tu.
Kuna kitu unanificha Lisa. Usinifiche chochote kile. Nakujua vizuri Lisa. Nakujua ndani nje. Changu chako, chako changu. Why sasa hivi uniambie vitu kama hivi?
Bwana, nimekwambia niko sawa. Ni nini? Mbona unataka kunilazimisha sasa?
Mama. Hebu tulia basi, punguza pressure. Sawa? Niambie kwa utaratibu tu. Mimi pia nitakusaidia hata kwa mawazo. Vingapi unaniambia mpenzi wangu nakusaidia? Iwaje hili unakuwa kama mkali kiasi hicho? Lisa.
Nataka unisimamishie magari yote yanayopita barabarani ndani ya siku 3. Kitu chochote cha moto kisipite kwenye barabara. Fanya na hicho kama unaweza.
Mama, nimefikia huko. Ndio mimba au? Sio hivyo mwana. Hata upendezi kwanza ukiwa unanuna. Sasa yako inakuwa mbaya. Kama mdole Uganda hivi ndio. Sasa hapo ndo ukuja Lisa mwenyewe.
Mimi siko sawa bado Jarufu. Tutagombana tu, naomba uniache, nitakutafuta mwenyewe.
Njoo hapa. Njoo karibu yangu.
Niache.
Njoo nikuoneshe kitu. Kwa hiyo uko sawa. Ukiwa hivyo mtu yeyote yule anakuwa anataka kupendeza. Na vile vile unakuwa kama una maswali ndani yako ambaye hana hata majibu. Mimi nipo mbele yako. Naweza kutatua majibu maswali yako yote ambayo yana majibu ambayo utata ndani yako ya moyo. Tell me tafadhali. Please.
Naomba nipeleke sehemu nikale chakula kizuri. Nahisi nitakuwa sawa.
Wow, hicho tu. Hicho tu? Kweli? Sure. Basi twende.
Wifi yangu, umenitoa nyumbani umenileta hapa. Hutaki nikae nyumbani kabisa yani?
Amna wifi yangu, unajua nilikuwa sijakwambia tu. Mi nyumbani mama yangu afahamu chochote kuhusu hii hali yangu niliyokuwa nayo. Ndio maana sijataka tuzungumzie pale, asije akahisi kitu.
Jamani, kwa kweli hii hali inanikwaza. Itabidi tufanye haraka haraka mimi na kakaangu tu, tuweke mambo sawa. Niwe nakuja nyumbani kwa uhuru.
Usijali wala hamna shida. Ila mi kitu ambacho sitaki tu mama yangu afahamu kuhusu hali yangu kwa sasa hivi. Nataka at least aje kujua mipango ya ndoa imeshaanza.
Ondoa shaka. Kuna vitu nimekuletea hapa, nahisi vitakusaidia wifi yangu.
Jamani.
Yaani hapo unakula, nataka yani unenepe, unawili. Si unajua tena yani kama yai.
Asante sana wifi, yani unanijali sana. Nikiwa na wewe nahisi kama nipo na kaka yako vile.
Usijali, umebeba damu yetu. Lazima tukujali wewe pamoja na kiumbe chetu. Lakini unaendelea vizuri eh?
Yeah, mimi namshukuru Mungu niko sawa kabisa. Changamoto kidogo, kuna muda sijisikii vizuri, lakini nimeshaanza kuzoea hii hali.
Ndio mama huo, mama in town wewe.
Sitaki bana.
Mimi kusema kweli mimi na enjoy sana. Nakupenda wifi yangu.
Asante, hata mimi nawapenda pia. Nasikia furaha sana kuingia kwenye hii familia. Sijui nilikuwa wapi siku zote.
Okay, sawa. Basi ngoja mimi niende wifi yangu, sikucheleweshe sana mpaka mama akawa na mashaka.
Hamna shida, usijali. Basi ngoja nikusindikize.
Hata usijali. Na bauti hapo chapu naruka nyumbani.
I meet you before I meet you. Kabla sijakutana nawe, before I meet
Nikuchekeshe bana. Leo nimefanyiwa bonge moja la surprise.
We, usiniambie umenunuliwa gari nini?
Nimenunuliwa gari mimi Kajala. Wifi yangu bwana, sikaja mtaani kwetu. Kaniletea mapochopocho kibao. Sijaamini hata. Oya, ile familia imenipokea kwa ukubwa. Kidudu mtu tu huyu Mr. D. Yaani tukimuondoa huyu. Ah. Nimefurahi sana leo.
Kakuletea zawadi gani?
Yaani kaniletea mazagazaga kibao shoga yangu.
Kama yapi?
Ah, we naye.
Si useme.
Kaniletea viogati yogati, vimaziwa, maepo, machocolate. Oya, mapochopocho kibao, sausage, mikate mikate ile. Sio mikate yetu hii spalofu. Mikate ya kizungu dada, sijai hata kuila mimi nakwambia. Oya.
Kwa hiyo kutoka hapo mwenyewe.
Ah, sio imenitoka. Hivyo ni vitu vidogo vidogo tu. Lakini tu nimeenjoy, unajua ule upendo mtu katoka huko kabeba kakuletea, yani hujui tena nimejisikia vyema sana ndani ya moyo wangu. Nimeenjoy.
Hii embe nakupelekesha. Hii inabidi ujiongeze Lisa, wewe sio mtu mdogo, ni mtu mzima. Yaani mtu anakuletea chakula eti viyogati, vimkate, na unaweseka. Uongeze akili. Yaani mwe kucheza kichwani mwako. Kakuona unaziki dada, maana kakuletea chakula ule. Upo. Yaani kakuzala, yaani kakuona wewe ni loko, yaani cheap. Yaani mimi mtu analeta chakula naziki mimi. Wewe Lisa, jiongeze shoga yangu, hata kama kusoma hujui picha inabidi uione. Huyu dada kakuona wewe unaziki, una njaa, akakuletea vitu kama hivyo. Mimi mtoto kama mimi mtu analeta vitu kama hivyo, na mtupia na vya usoni. Yaani ningekuona amani ungeniambia shoga yangu leo nimefanya bonge la vagi kwa mtani, nimemtupia mtu vitu usoni. Ningekuona shoga yangu huyu ndo shoga. Eti wewe. Pole sana.
Sasa kwa nini nimfanyie shari hivyo wakati ameniletea kwa nia nzuri tu?
Kwa sababu kakudharau. Haiwezekani akuletee chakula wakati wewe huna njaa, wewe una ziki. Sio shida zako, ushavuka huko. Hii? Wewe vipi? Yaani Elisa bwana mwanangu wewe bado sana. Kumbe mshamba eh. Yaani mtu vitu vidogo dogo ndo unamsifia familia nipenda ile, familia nijali ile. Angekuletea pesa. Angekuletea kibunda cha pesa ningeona wifi ndio huyu. Afu kale kadada sikapendi kale ni kabaya kwanza kafupi keusi. Kabaya kama kakake. Yaani yule Mr. D mbegu sikazipatia wapi? Maana tofauti na wana, yaani yeye ni mzuri, handsome boy anaelewa. Lakini sasa hiyo familia hizo mbegu zake sikaziokotea wapi?
Basi mama, inatosha, nipumzishe.
Ndio ukome kwa tabia zako za umbea umbea. Eti wifi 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 atakuwa yule. Wifi kama mbegu. Toka.
Kaka mimi nimefika pale. Wifi yangu mcheshi kanipokea vizuri. Yaani kaka yule mwanamke umechagua. Ah, kia Mungu.
Ah.
Hapana kwa kweli. Sina neno.
Hiyo story nyingine hiyo.
Ah, nakujua kakaangu.
Sasa itakuwa labda kakupokea vizuri tu. Na wewe pia mpokee hivyo hivyo vizuri. Si unajua tena na hali yake ile.
Kakaangu, basi hicho ni kitu cha kuzungumza. Ana damu yetu kumbuka.
Ah, nalijua.
Yeah, yaani kama moyo wangu.
Haya, umepeleka nini tena leo?
Ni kitu cha kuuliza. Visukari sukari, vibredi, vinini. Yaani vitu kibao vichombeza chombeza mimi tena. Mimi ndo lake jarufu bwana mjini hapa. Kilichokuchekesha kitu gani?
Yaani nimefresha tu iko staili yako hiyo. Utakuwa umepeleka mpaka huko kwa wifi yako.
Nienda pale kama mnyonge. So unajua tena mimi nilivyo mtifu. Mtoto watu mnyonge naongea naye kama huku na meza mate. Sio kama ninavyocharuka kuongea na wewe hapa sasa hivi. Uoneshe tabia nzuri ukifika ugenini. Si unajua ile kauli yetu.
Umeaficha makucha yako.
Sasa utayaweka wapi? Nijizalilishe mimi.
Bali sawa mdogo wangu. Ukifanya hivyo utakuwa unanisaidia na mimi. Maana yule yuko peke yake na rafiki yake simpendi sana awe karibu naye. Kwa nataka uwe karibu naye zaidi na zaidi na zaidi ili atuelewe sisi tu katika familia yetu. Sawa?
Ondoa shaka. Jambo ndogo sana kwa Mayasa hiyo.
Limeisha. Nipe hizi.
Fanya hivyo bwana.
Ah, sawa, mimi kaka ngoja basi niingie ndani.
Poa, mimi nipo hapa.
Haya, poa.
Before I meet you.
Haya Mahidiha, vipi usiku ghafla ghafla na mabegi? Umekuja kambi au?
Nimefukuzwa nyumbani.
Umefukuzwa kwa nini?
Mama ameshajua kama nina mimba.
Kajuaje juaje? Au ulikuwa unajilegeza legeza wewe Lisa?
Hapana Suzi. Za mwezi 40. Na hisi 40 yangu ilikuwa imeshafika. Mama kaniambia nisije kukanyaga tena nyumbani kwake na nisimjue kama mamangu tena.
Yaani Mama Lisa ndo kafikia hatua hiyo? Mama anayemjua mimi.
Ndiyo Suzi. Mpaka amefikia hatua ya kunifukuza na nimeondoka. Ulikuwa ugomvi mkubwa sana. Hajataka kunielewa mama.
Kwa hiyo ukamwambia kila kitu kwamba mimba ina baba wawili.
Huu sio muda wa kuyazungumzia hayo Suzi. Kikubwa ninachohitaji kutoka kwako ni msaada wako. Mimi sina sehemu nyingine ninaitegemea kwa sasa zaidi yako. Naomba unipokee rafiki yangu.
Karibu mama, hapa ni nyumbani kwako. Kama unavyojua mimi wewe ni udugu wangu. Kwenye shida nipo na wewe, kwenye raha nipo na wewe. Siwezi kukutupa hata siku hiyo moja. Njoo tuishi. Nikila chumvi utakula, nikila sukari utakula. Si ndio hivyo? Eh?
Asante.
Lakini wababa wa hiyo mimba umewapa taarifa?
Hapana. Kwa sasa akili yangu imechanganyikiwa. Nahitaji muda kwanza kujitafakari.
Asa utajuaje kama upo kwenye shida? Au wataoteshwa wale wafalme njozi?
Mimi sitaki tuwazungumzie. Hapa tuongee mimi na wewe tujue tunasaidianaje.
Haya mpenzi wangu, leta. Karibu getu. Haya. Njoo pumzike kwanza hapa. Sasa utakaulie nini jamani? Eh? Ndio ukubwa huo. Vumilia mama. Mimi nimepitia mengi kuliko unaopitia wewe shoga yangu. Siku zote wahenga wanasemaga ukubwa upigiwi ngoma. Haya, huo ndio ukubwa sasa umekufika mama, tamba nao.
Before I meet you, before I meet you, kabla sijakutana nawe, before I meet you, before I meet you, before I meet you, kabla sijakutana nawe, before I meet you. Shida nyumbani, njaa tumboni, riziki ya mbwa miguuni mwake. Kwa macho huoni, maumivu moyoni, sikuwa na namna, lazima nisake do. Baba alikufa hakuacha hata kibanda, hatuna nyumba bado tumepanga, haina mtaji biashara ya kudanga.